Karibu Tuzo Online.
Naam, ni siku kubwa kweli kweli, siku ambayo wadau wengi wa soka wameisubiri kushuhudia kwa mara ya kwanza kocha Pablo Franco akishuka dimbani na kuandika historia mpya katika maisha yake akiwa anakiongoza club ya Simba Sports Club kwenye mchezo wa kwanza wa NBC Premier League hii leo katika uwanja wa CCM Kirumba. Ni Ruvu Shooting dhidi ya Simba. Wakati anaongea hapo awali, kocha huyu mpya wa klabu ya Simba yeye alisema, tunategemea mchezo mgumu, lakini tuko tayari kwa mchezo huo. Tunajua ni mchezo muhimu na tutapambana ili tupate alama tatu. Tunakuletea kikosi ambacho kitaanza kwenye klabu ya Simba hii leo, Simba dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Huku pia Gadiel Michael alisisitiza kuwa wanawaheshimu wapinzani lakini wamejipanga kwa ajili ya kushinda, na anaamini hii leo kwa mara ya kwanza Simba wataonesha mabadiliko makubwa ya kiuchezaji na kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu wa ligi ya Tanzania Bara. Huku kocha mkuu Pablo Franco yeye amesema atafurahi sana kuifunga Ruvu Shooting kwa sababu wanajiita Barcelona ya Bongo. Hivyo yeye kama shabiki wa muda mrefu wa Real Madrid ataona fahari kwake kuifunga hiyo Barcelona ya huku Bongo. Kikosi cha Simba kinachagizwa na urejeo wa Pape Ousmane Sakho, huku Thierry Timana akithibitisha kwamba mchezaji huyo yupo tayari kwa ajili ya mchezo wa leo, na akisema Sakho ni mchezaji mzuri ambaye ana faida mbili, anaweza kucheza kama kiungo lakini pia kama mshambuliaji. Urejeo wake utaipa nafasi kubwa sana klabu ya Simba. Sasa twende tukatazame klabu ya Simba hii leo wanaingia na mfumo gani kwenye mchezo wa NBC, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa kocha Pablo Franco akiwa kama kocha mkuu wa klabu ya Simba akichukua mikoba ya aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ambaye amekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Mauritania baada ya kuondoka katika klabu ya Simba. Sasa wapo baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye kikosi cha Simba. Peter Banda, Rally Bwalya, hawa hawajarejea, lakini walichelewa kurejea kutoka kwenye timu zao za taifa. Chris Kope Mutshimba Mugalu, Tadeo Lwanga, Ibrahim Ajib pamoja na Israel Patrick Mwenda, hawa wana majeruhi, hivyo hawakusafiri na kikosi cha Simba kuelekea Mwanza. Mfumo ambao anautumia Pablo Franco ni mabeki wanne, viungo wakabaji wawili pamoja na viungo washambuliaji watatu, huku akiwa na mshambuliaji mmoja. Mfumo wa kawaida kabisa ambao klabu ya Simba imekuwa ikiutumia mara nyingi zaidi, hivyo Pablo hawezi kubadilisha mfumo huo na kumletea matokeo tofauti, hivyo inabidi aanze taratibu na mfumo ule ule ambao Simba wamekuwa akiutumia. Golini kama kawaida ni Aishi Salum Manula, huku mlinzi wa pembeni kushoto akiwa ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior na mlinzi wa kulia ni Shomari Kapombe, ambao hawa wote walitoka tu timu ya taifa ya Tanzania na kusafiri na timu kuja mpaka Mwanza kwa ajili ya mchezo wa hii leo. Mabeki wa katikati ni Joash Onyango ambaye atacheza na pacha ya Kenneth Juma, huko pia ikichagizwa na urejeo wa Pasco Wawa. Lakini Enoch Inonga japokuwa amesafiri na timu, lakini yeye kutokana na kadi nyekundu ambazo anazo hawezi kuanza kwenye mchezo wa hii leo. Katika viungo wawili wa ukabaji hapa, Jonas Mkude karejea kwenye ubora wake, hivyo atacheza yeye na Sadio Kanouté ambaye pia ametoka kwenye majeraha ambayo alikuwa nayo yakimsumbua kwa kipindi cha muda kadhaa toka mechi ile dhidi ya Coastal Union alipopata majeraha. Sasa katika eneo la viungo watatu wa juu akiwa anakosekana Rally Bwalya, viungo wa hii leo katika eneo hilo, upande wa kulia ni Hassan Dilunga kama kawaida yake, upande wa kushoto ni Bernard Morrison kama kawaida naye.
Lakini katika eneo ambalo alikuwa anacheza Rally Bwalya, hii leo anasimama Pape Ousmane Sakho kama kiungo mtengenezaji wa nafasi akiwa nyuma ya mshambuliaji mmoja wa mbele katika kikosi cha Simba, huku mshambuliaji wa mwisho pale mbele akiwa ni Meddie Kagere ambaye ndiyo mchezaji mwenye mabao mengi zaidi katika kikosi cha Simba mpaka hivi sasa akiwa na magoli mawili na yote amefunga akiwa anatokea kwenye bench, huku wachezaji ambao watakuwa kwenye bench kama kawaida ya Gadiel Michael akiwa na Erasto Nyoni, Mzamiru Yasin, Yusuf Mwilu, Duncan Nyoni, wote hawa wakiwa wanasubiri kuona nani ambaye atafanya vibaya na kuweza kuingia kwenye kikosi cha Simba. Lakini katika eneo la washambuliaji ambao watakuwa benchi ni John Bocco pamoja na Kibu Dennis. Ni mchezo mgumu kwelikweli kwa kocha wa Simba Pablo Franco akiwa anatafuta kuweka historia yake katika kikosi cha Simba kwa mara ya kwanza akiwa anafundisha timu nje ya bara la Ulaya, kwa sababu timu zake zote ambazo alikuwa anazifundisha hapo awali alifundisha eneo la Ulaya tu, akiwa amefundisha Getafe, lakini pia timu yake ya mwisho ya Qadsia ya nchini Kuwait ikiwa ndio timu ambayo alimaliza mkataba wake wa mwisho kabla ya kutua katika klabu ya Simba. Ruvu Shooting, wazee wa mpapaso, Masau Bwire anasema leo Simba hawatoki kabisa katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Msimu uliopita Ruvu Shooting alipokea kichapo cha mabao matatu hapa hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Je, msimu huu anaweza akakubali kweli kuchapwa? Masau Bwire yeye anasema wao wana kawaida ya kuingia na ule mfumo wa kugusa mpira na kisha wanakupiga na magoli, yani wanakuchezea mpira na kukufunga na magoli vile vile. Huyo ni Masau Bwire na amekuwa akitamba kweli kweli kwamba hii ni El Clasico ya Bongo kwa sababu Simba wanafundishwa na kocha ambaye ametoka na amewahi kufundisha katika klabu ya Real Madrid, huku wao wakijiita ni Barcelona ya Bongo, yani Ruvu Shooting. Hivyo pila mpapaso la Barcelona ya Bongo dhidi ya pila Santiago Bernabeu la Real Madrid linatengeneza El Clasico ya Bongo, na kocha wa Simba yeye amesema atafurahi sana kama atawafunga Barcelona ya Bongo kwa sababu yeye amekuwa mfuasi wa muda mrefu sana ama shabiki wa muda mrefu sana wa Real Madrid, timu ambayo amezaliwa katika mji huo wa Madrid toka utoto na kuwahi kufundisha pia katika klabu hiyo ya Real Madrid kama kocha msaidizi. Hebu tuandikie nani anaibuka na ushindi katika mechi ya leo, ni Simba ama Ruvu Shooting? Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.